Okay, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Jina langu mimi ni Anko Jina. Kama kawaida, sasa ni kipindi cha mjadala na tunajadili swala zima la michezo na burudani, na niko na mchambuzi mahiri kabisa kutokea hapa Simamia TV, naye si mwingine ni Mwafrika. Na leo tunaangazia timu ya taifa ambayo inaenda kukichapa na Uganda, na mchezo uliopita basi Watanzania walitoka kidete baada ya kuwafunga kule nchini Misri. Sasa leo ni kwa Mkapa, na kauli mbiu wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Je, kwa Mkapa hatoki mtu kweli? Niko na Mwafrika atatuwekea bayana. Kwanza atazungumzia jinsi alivyoutazama mchezo ambao ulichezwa mara ya mwisho pale nchini Misri, lakini baada ya kutueleza kile kilichojiri kule, tutakuja kuangazia mchezo wa siku ya leo. Karibu Mwafrika.
Asante sana Uncle G, na karibu ni mshukuru pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Tukianza na mchezo ambao uliopita, Tanzania ambapo tulikuwa wageni dhidi ya Uganda pale nchini Misri, ambapo Uganda tunafahamu wameomba uwanja pale Misri kuwa wamekuwa wenyeji katika michuano hii ya AFCON. Ukiangalia mchezo ule kwa Tanzania ilikuwa inacheza vizuri sana, inashambulia vizuri kuanzia nyuma, fullback line ilikuwa nzuri. Ukiangalia ingizo la Baka, huyu mchezaji wa anacheza klabu ya Yanga, lakini Dickson Job alicheza kama fullback kule, lakini ukiangalia vile vile Novatus Dismas ambaye pia anacheza kule nchini Ubelgiji naye alicheza fullback. Kwa hiyo ni maingizo ambayo yalikuwepo, watu wanaona imekuwaje, maana kuna watu wameachwa kama Kapombe, Mohamed Hussein, kwa watu kama hao. Kwa hiyo watu wakawa wanasubiria kuona inakuwaje, lakini mwisho wa siku Tanzania ikafanya vizuri kwa makosa ambayo amefanya Uganda, Tanzania ikapata goli moja kupitia Simon Msuva, assist nzuri kabisa kutoka kwa Dickson Job ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri na sasa tunaangazia mchezo unaokuja ambao unachezwa leo hii, lakini baada ya mchezo ule Tanzania ilipata alama 3 ambapo ukijumlisha na moja tuliipata dhidi ya Niger tumekuwa na alama 4, huku kinara wa kundi akiwa Algeria, ambapo sisi ni nafasi ya pili mpaka sasa. Wakati huo tunatarajia mchezo wa leo Tanzania ishinde. Ikipata ushindi basi zinakuwa alama 7 na tunajihakikishia Niger akija vile vile atoki mtu. Mwisho wa siku tunaingia AFCON kama ilivyokuwa miaka iliyopita.
Nimeona kuna posti mbalimbali zikisema Taifa Stars imeanzia ilipoishia 2019. Hii ifafanue kimichezo imekaaje?
Ukiangalia mara ya mwisho Stars iliingia kufuzu AFCON kipindi ambacho tulikuwa na rais alikuwa ni wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ndo kipindi hiko ambacho Stars ilifuzu huo mwaka na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa sasa tunaelekea kufuzu tena. Namaanisha kipindi kile tulifuzu, tulimfunga Uganda hivyo hivyo. Tulimfunga goli 3 pale katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo na tumepangwa tena na Uganda. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema iliishia 2000 na kwa hiyo inaanzia ilipoishia.
Inaanzia ilipoishia.
Kwa hiyo Uganda ni kama amekuja tena kwenye grupu letu na safari hii tunaenda na sisi.
Mchezo ni leo. Kwa Mkapa hatoki mtu. Na ukiangalia kikosi ambacho kinaenda kuchuana na Uganda, unadhani licha ya kuwa ni nyumbani kuna asilimia kubwa pengine ya kauli hiyo kudhihirishwa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu?
Ya, linawezekana. Kwanza tukiangalia tutolee mfano kwa klabu kama ya Simba. Simba ilivyoanza kwenye mashindano ya Champions League, CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika, alianza kwa kufungwa pale nchini Morocco. Alifungwa na Raja, alifungwa na baadaye akaja hapa kwa Mkapa. Kilichomtokea kwanza alifungwa na nani na Horoya, akaja akafungwa na Raja hapa kwa Mkapa. Horoya alimfunga kule 2, Raja akamfunga 3, michezo miwili. Watu wakasema Simba imeisha hiyo. Kilichotokea Simba akawa na michezo miwili ya ugenini na nyumbani pale nchini Uganda dhidi ya Vipers na kwa Mkapa dhidi ya Vipers ambao wanatoka Uganda. Kwa hiyo Simba akakusanya alama 6 kutoka kwa Vipers kutoka nchini Uganda. Kwa hiyo nimetolea hii watu waelewe, na sasa Simba kashafuzu kuingia robo finali. Kwa hiyo na sisi Taifa Stars, Uganda kama kapigwa Misri, Anatokaje, anashindaje kufungwa hapa nyumbani kwa Mkapa? Kwa sababu ukiangalia uwezo wa timu ya wachezaji wa Uganda na timu ya Tanzania, viwango havipishani sana, yaani tunalingana, kwa sababu ukiangalia wachezaji kama Tanzania pale tunao ambao wanacheza nje. Ukiangalia kama sasa hivi wameitwa wengi sana. Ukiangalia kama kapteni pale Mbwana Samatta, ukiangalia Simon Msuva anakipiga kule Saudi Arabia, ukija ukiangalia kina Novatus Dismas ambaye anacheza Zulte pale nani nchini Ubelgiji, lakini ukiangalia kina Kevin John, lakini ukija ukiangalia kuna wachezaji kama ambao wako ndani sasa wanacheza ligi ya ndani, kina Dickson Job, kina Bakari Mwamnyeto, kina Baka, kina Faisali, kina Mudasiri, wengi sana, Mzamiru Yasini, Midimao ambaye naye anacheza kule nchini Misri. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao na sisi tunaweza kupimana ubavu na hao Uganda na tukawafunga. Kwa hiyo hamna kitu cha ajabu. Kwa hiyo kama kwa Mkapa hatoki mtu, anatakiwa asitoke mtu kweli. Na leo pale mishale ya saa 2 ya usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tutaona hiyo kwa Mkapa atoke mtu. Kama kweli wachezaji hawatatuangusha, hii mechi tunaenda kushinda Tanzania.
Tanzania inaenda kushinda siku ya leo, na pengine kuna asilimia kubwa kutoka kwenye mchezo huu na michezo inayoendelea, pengine kama walivyofanya 2019, mambo yakawa vile vile au wakazidi.
Sasa hapo ni kutokana na namna ambavyo timu imejipanga, kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho kilifanya vizuri kipindi kile kwenda AFCON na tukaingia kwenye makundi na tukachapwa, tukaingia kwenye mtoano na tukafungwa na timu ya kina Sadio Mane.
Mtoano ndio.
Sio kitu ambacho cha kusema sasa hivi itakuwaje, maana hatujajua mpinzani wetu kama tukifanikiwa kupita kwenye hii hatua ya makundi tunaenda kukutana na nani. Hilo ndio swali la msingi, nani tunaenda kukutana naye? Kwa sababu unaweza kusema tunaenda afu tunakutana na kigogo, mtu ambaye ametoka kumchapa Brazil juzi hapa Morocco au Morocco kwenye mchezo wa kirafiki, afu tunakutana na Morocco ambaye ya moto kwenye kombe la dunia amefika nusu fainali. Sidhani kama kuna namna ya kusonga hapo, japo mpira unachezwa uwanjani, ila pia unaangalia na quality, kwa sababu kuna bahati lakini kuna quality. Bahati inakuja baadaye, lakini quality kwanza.
Kwa maana hiyo kwamba pengine asilimia za Tanzania pengine kuweza kuchukua kombe moja kwa moja ni ndogo sana.
Hapana, kwa kuchukua kombe hapo Anko G kidogo utaniacha na utanilia raza hata kwa watazamaji. Tanzania kuchukua kombe la AFCON kwa sasa bado, kutokana na namna ambavyo tumejipanga ama kuhakikisha kama taifa tunafanyaje ili kufika huko. Wenzetu wamejipanga, timu kama Morocco, sijui ukiangalia Algeria, ukiangalia Senegal ambao ni mabingwa, au kama Zambia ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu sisi bado nasema.
Kwetu sisi bado, anamaanisha Tanzania au Taifa Stars. Na tunamalizaje kipindi sasa? Hebu zungumza na Watanzania ambao ndio wanapaswa kuhakikisha wanaishangilia timu ya taifa, kuipa hamasa ili kuhakikisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Cha kuambia ni kwamba huu mchezo wa mpira wa miguu bwana ni mpira ambao unachezwa kwenye uwanja, lakini vile vile linapokuja kwenye swala la taifa hapa sasa ndo watu wanatakiwa waelewe, tuache yale mambo ya usimba na uyanga, kwa sababu kuna maneno ambayo bado yanaendelea mtaani hapa na pale, lakini kuna watu pia wameandaa makala zao, zipo zimetulia, zinasubiria litokea la kutokea tufungwe, ili waziweke huko mitandaoni, wachafue hali ya hewa.
Hakuna Simba.
Sio vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao wameachwa, kocha mwenyewe anafahamu yupi anafaa yupi hafai. Mfano kuna kama nilivyotaja awali, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe hayupo, lakini kuna huyu kijana ambaye anakuja vizuri wa Yanga Clement Mzize hajaitwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wameandaa makala Stars ikifanya vibaya ili waseme kocha angemuita huyu, angemuita au asingemuita, ingetokea hivi, ingetokea hivi. Tuungane pamoja, tuisupport timu yetu. Kocha ndo anafahamu timu aliyoiita, kama ilipata ushindi mechi ya kwanza na Uganda, basi na hii tu support. Kwa hiyo mashabiki waingie pale uwanjani, waache tofauti zao, huyu Simba huyu Yanga hapana. Wavae uzi wa taifa, Taifa Stars, na hata kama mtu kavaa uzi wa Yanga au wa Simba, mwisho wa siku ni timu za Tanzania. Kwa hiyo waende pale washangilie, wawape nguvu na hamasa wachezaji wetu wapate ushindi. Lakini vile vile tunajua kuna pesa ya mama, mama kafungua pochi milioni 10 kila goli. Wachezaji watumie vizuri nafasi. Kama goli moja ni milioni 10, wenyewe wajiulize wakifunga magoli 5 wanapata milioni ngapi?
Milioni 50.
50.
Nikushukuru sana Mwafrika, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kufuatilia Simamia TV, Na kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu 2023. Endelea kufuatilia matangazo mbalimbali yanayoruka kupitia Simamia TV na simamia.com. Pia utakutana na makala na habari mbalimbali ambazo zinapatikana huko. Endelea kutufuatilia.